Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemezi anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemezi, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hata maombi tutakayoomba tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Na hatuwezi kuomba au kuombea mgonjwa bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili ya Yohana kina idadi kubwa sana ya ahadi ambazo Bwana Yesu alituachia kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya wanafunzi au waaminio. Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 16 na 17, anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Na ukienda ule mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hata bado nikali ninayo maneno mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu au Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Tunaona Yesu anatoa ahadi au anawaahidi wanafunzi wake ya kwamba Roho wa kweli au Roho Mtakatifu angekaa ndani yetu, na pia angeweza kuwasaidia katika kuwafundisha na pia kuwaongoza na kuwaonesha mambo yajayo. Kwa hivyo tunapoweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunaweza tukajua Mambo ya mtu, mambo ya watu, mambo yajayo, ili tuweze kuwasaidia. Amen. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua mafumbo na siri za Mungu ambaye hayajafunuliwa bado, na Roho huyu anaweza kutusaidia ili tuweze kuyajua mafumbo ya Mungu. Na sisi kama wanafunzi wa Kristo, siku hizi tusidhani ya kwamba Roho Mtakatifu atafanya mapungufu katika hayo kama alivyoahidi. Ukija hapa una uhakika wa kuondoka ukiwa mzima. Una uhakika wa kupokea kile unachokihitaji, kwa sababu yeye hatoi mapungufu, bali analeta utoshelevu, na lazima uondoke ukiwa na utoshelevu. Haleluya. Kitu ambacho ni cha kushangaza, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kuwa ni faida kwao au faida yao aondoke duniani katika mwili ili Roho Mtakatifu aweze kuja, na kama asingekuja maana yake Yesu asingeondoka. Na kwa kuondoka kwake Yesu ile ahadi ilitimia kwa waaminio, kwa sababu Yesu asingeweza kuenea duniani nzima mpaka Roho Mtakatifu atakayekuwa amevaa ule uzima wa Kristo ndio itakaoweza kuenea duniani kote. Na leo tunapomtaja Kristo maana yake tunataja Roho Mtakatifu, na tunapotaja Roho Mtakatifu tunamtaja Yesu, maana yeye analeta maneno ya Kristo kwetu, na tunapoyaamini maneno ya Kristo tunapokea uzima. Na leo utapokea uzima na mambo yako yatapata uzima. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anasema nisipoondoka hata kuja kwenu. Kristo angeendelea kukaa Yerusalemu na wala sisi tusingemjua, lakini baada ya Yesu kutoa ahadi, na hata Baba wa mbinguni alitoa ahadi hii hata kabla Yesu hajaja. Ukisoma kitabu cha Isaya kinazungumza habari ya Roho wa Mungu ambaye atajazwa ndani yao, na kitabu cha Nabii Yoeli kinataja habari za kujazwa Roho wa Mungu ndani yao waaminio. Kwa kuamini kwako utapokea, na ukipokea maana yake umepokea uzima. Haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Ni Roho wa nini? Roho wa kweli ambaye anakaa pamoja nasi. Anakaa pamoja nasi, anakaa ndani yetu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anayegusa vidonda vilivyoko ndani ya moyo wako. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeponya majeraha. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufukuza kisukari ndani yako. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuponya kansa iliyoko ndani yako. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kugusa watu wakukumbuke. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukupa kipawa ambacho kinaweza kikakusaidia ukapata mafanikio kwenye maisha. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuganga majeraha yako. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuondoa roho mbaya iliyoko ndani ya watu wanaokuchukia. Aya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi za kuweza kutusaidia. Na baada ya malaika yuko Roho Mtakatifu hapa. Hatutarajii malaika, tunatarajia Roho Mtakatifu asiyeonekana wala hana vitisho, ni mpole na mwanana, na anaweza kukuelekeza ili uweze kutii yale ambayo Mungu ameyaagiza. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atatuongoza kwenye mambo mbalimbali, na jina lake anaitwa Roho wa kweli au Roho Mtakatifu. Na tunaonyesha nafasi ya Roho Mtakatifu ni nafasi ya msingi katika kutuongoza ili tuweze kuelekea katika utakatifu na kumtii Mungu. Haleluya. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetufanyia convincing of sin. Kwa mfano sisi tunapotaka kutubu dhambi au kutubu makosa tuliyoyafanya huko nyuma, Roho Mtakatifu ndiye anayesema na sisi tunaanza kusikia guilt conscience ndani yetu, kwenye dhamira tunasikia kuumia na tunajiona kwamba hatustahili, lakini tunastahilishwa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kuweza kutusaidia na kututakasa. Haleluya. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu na haki yake tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila jambo linalohusiana na Mungu, kila jambo linalohusiana na Kristo linahusiana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayeshughulika kwenye masuala ya kufundisha.
Kuhubiri, kuwaponya wagonjwa, kuwafariji waliovunjika moyo, kuwaganga moyo waliokata tamaa na kuwainua waliokaa chini. Haleluya. Kwa hivyo tunaona yeye anatuongoza kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu na kadhalika, ili tuweze kufanikiwa katika Kristo Yesu. Ni lazima pia tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika utakatifu kwa ujumla. Tunapozungumzia utakatifu, tumefanywa kuwa watakatifu. Hatujifanyi kuwa watakatifu. Si kwa sababu tunaimba polepole, tunaongea polepole, tunatembea tunanyata. Huo sio utakatifu. Utakatifu ni kuwa na Kristo na Kristo kuwa ndani yako na kuishi maisha yanayompendeza Kristo. Haleluya. Kwa mfano, ukiwa wewe huna magonjwa wala hujabeba laana na mizigo yoyote, wewe ni mtakatifu, ili mradi umelikiri jina la Bwana. Haleluya. Kilicho kitakatifu utakasa kilicho kichafu au kilicho najisi. Tunapomsema Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kushughulika na mambo yako. Leo anayajua mambo yako, anajua udhaifu ulionao, anajua magumu unayoyapitia. Na neno la Mungu linasema huwezi kupata kimoja usipate na kingine, maana hivi vitu vinaletwa vyote kwa wakati mmoja, na Mungu anataka watu wake wanufaike. Ndio maana alimleta Roho Mtakatifu ili watumishi wa Mungu wanapomwamini Kristo waweze kunufaika kupitia huyu Roho Mtakatifu. Na pia huyu Roho Mtakatifu hajihusishi na mambo makubwa peke yake ya huduma, ya miujiza, ya maajabu, pamoja na mambo madogo. Anaweza akajua kwamba huna nguo za ndani, anaweza akajua kwamba huna hata soksi, anaweza akajua hata chakula nyumbani kwako kimepungua, anaweza akajua maadui wanaokuja, akakupasha habari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yote kwa ujumla, makubwa na madogo, yeye anajihusisha kwayo. Haleluya. Kwa hivyo usikatae kushughulikiwa na mambo madogo madogo au kujishughulisha na mambo madogo madogo ambayo Roho wa Mungu atakwambia. Mimi wakati mwingine nazungumza mambo madogo, watu wengine wanacheka, wengine wanaweza kaona kwamba mimi sio mtu wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anashughulika pamoja na mwili wako, nafsi yako, anashughulika hata na macho yako yasiyoona vizuri, anashughulika na masikio yako yaliyoziba nte yaweze kuzibuka, usikie, utii sauti ya Mungu. Na Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu, atakaposema juu ya mambo yako ujue leo unapata majibu yako. Haleluya. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza akakushughulisha na jambo fulani likawa ndani yako linakereketa. Haleluya. Ukisikia jambo linakereketa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, huyo ni Roho Mtakatifu. Anataka uhakikishe unalitimiliza, na hayo ndio mapenzi ya Mungu litimie. Kuna watu hapa wanakuja kusafisha madhabahu hapa. Mtu anaamka saa 11 anakuja hapa, anashughulishwa na Roho Mtakatifu. Usafi wa nje, usafi wa ndani ni Roho Mtakatifu. Na ukiona wewe usikii chochote wala uumii kwa ajili ya kazi ya Mungu wala mapenzi ya Mungu hayakushughulishi, ujue wewe Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe. Kwa hivyo leo utakaposikia kwamba ni sauti ya Mungu, basi kubali hiyo sauti ya Mungu, utii mapenzi ya Mungu, uweze kumfurahisha Mungu. Huo ndio utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo, hakuna Mkristo awaye yote anayehitaji kufundishwa jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anamuongoza kila Mkristo ambaye yuko tayari. Wewe ukiwa tayari, Roho Mtakatifu atakuongoza na wala hawezi kukushurutisha. Roho wa Kristo hakushurutishi. Utasikia ukiwa tayari ili akutumie, ili akuongoze. Amina, amina. Kwa hivyo usitarajie hapa kwamba kuna amri, kuna sheria, kuna kulazimishana. Hapana. Utasikia moyoni, fanya jambo fulani, unalifanya kwa utii, unafanya mapenzi ya Mungu, unashangaa mambo yako yanaenda vizuri. Hata uponyaji, haya magonjwa sio lazima uwekewe mikono. Watu asipodondoka anasema mimi sijadondoka, yawezekana mimi sijaguswa.
Tayari umeshaguswa, hata sasa hivi unasikia kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuponya. Mikono tunaweka kama ishara tu kuthibitisha kwamba uliombewa, lakini Roho Mtakatifu aliyekutoa huko nyumbani ukaja hapa tayari anashughulika na tatizo lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa pili, yuko adui anaitwa Shetani au Ibilisi. Ujaribu kupotosha watoto wa Mungu juu ya swala la Roho Mtakatifu, na bado tuna ile asili ya kale ya mwili ndani yetu. Na kwa mfano, ukifanya makosa utasikia unaambiwa wewe hujaokoka, wewe sio mtoto wa Mungu, Mungu hakupendi, ndio maana unatenda dhambi. Anakukumbusha habari ya dhambi. Sisi humu hatuji kukumbushana habari ya dhambi, tunakuja kukumbushana habari ya utakatifu tuliopewa. Tumefanyika kuwa watakatifu kwa sababu Bwana ametutakasa kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Shetani anakuambia wewe ni mgonjwa kwa sababu ulitenda dhambi. Dhambi sio lazima zikusababishe uugue. Kuna magonjwa mengine sio lazima utende dhambi. Magonjwa yanakuja kwa sababu ni asili ya mwili. Ni roho ya uharibifu ambayo inataka kuua mwili. Na mambo mengine adui hujaribu kukuletea magonjwa ili uweze kumkufuru Mungu juu ya hali yako unayoipitia. Pengine umechelewa kuzaa, unaweza ukasema mimi nimesali, mwishowe nimeacha, nimeenda kwa waganga, nimeacha, mwishowe nijikalie basi. Huyo ni shetani tu anayeweza kukudanganya kwamba hakuna msaada na wala hakuna majibu yako. Leo yako majibu yako ambayo umehangaika nayo, umetaabika nayo, Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia. Haleluya, ili uondoke katika hali ya kuhuzunikia hayo unayohuzunikia. Haleluya. Shetani hutuongoza kinyume na maongozi ya Roho Mtakatifu na yale mengine ambayo Mungu ameyakusudia. Ukiangalia Yesu anasema atawatia kwenye kweli yote na atawafundisha kuyashika yote aliyotuamuru. Nini alichotuamuru? Kumpenda Mungu na kuwapenda majirani, kuwapenda ndugu wanaokuzunguka, kuwahudumia watu bila kuwabagua. Hatuhitaji kubagua watu wala kuwanyanyasa kwa hali yoyote ile. Sisi ndio maana hatuna vyeo humu kanisani. Tungeweka vyeo na ngazi, maana yake tungekuwa tunaongozwa na mwili kwa sababu ya ubinafsi ulioko ndani ya watu. Mtu anatengeneza vyeo ili aweze kuwa anapewa pesa. Yule aliyepewa cheo lazima atakigharamia. Ukiona unapenda kupewa vyeo, maana yake ni gharama hiyo utalipa. Usipende vyeo. Na wengi walitoka humu kwa sababu wanataka vyeo, wakawekwa kama ATM zao za kuweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu akitumika kwenye nafasi yake akiongozwa na Roho Mtakatifu hana gharama yoyote. Sisi hapa hatutoi gharama yoyote. Umekuja hapa usitarajie utaambiwa toa kiasi fulani, nunua chumvi uende nayo au mafuta. La hasha. Wewe ukija hapa tutakuwekea mkono, pokea uzima, unaenda. Ili mradi uamini kwamba Roho wa Mungu aliyosema juu ya tatizo lako unapokea. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanaweza akanicheka wakaniambia, mbona unatumia gharama kubwa sana kujenga kanisa, unatumia gharama kuongoza, kuendesha huduma yako, badala ya kuwatumia watu wakupe hela. Haleluya. Sijaja kwa ajili ya pesa. Mimi nimekuja kwa ajili ya roho za watu. Ninyi mkipona kila kitu kitakaa vizuri. Mambo yenu yatakaa vizuri, maana mmepona na Mungu anawabariki kwa sababu tayari ninyi mmekwisha kuwa baraka. Mtu ambaye hajapona hawezi kuwa mtu wa baraka, anakuwa mtu wa fujo. Kelele haziishi, magomvi hayaishi, mafarakano hayaishi, lakini Roho wa Mungu anakupa amani na watu wote. Biblia inasema kila mtu na aitafute amani kwa bidii. Kuitafuta amani maana yake ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Huyu Roho wa kweli anatusababisha tuwapende watu, tuwe na amani na watu. Hata kama leo nitasikia maneno mabaya yanayonihusu mimi, Roho wa Mungu atanipa mimi ile calmness, roho ya utulivu. Na wewe utapata utulivu kulingana na yale uliyoyasikia. Yasikusumbue kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ambaye ni mfariji. Anatufariji kwa sababu anatupa maneno ya uzima, na maneno ya uzima yanatuponya. Haleluya.
Hatushindani, hatupambani, hata kazi. Mimi siku moja niliwahi kuambia, Roho wa Mungu akikuongoza na ukiwa naye utashangaa, unaenda mahali unapokeleka, unakuwa na utisho, unakuwa na sauti ya mamlaka, una uwezo wa kusema kitu kikakubalika. Anayesababisha ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo convincing power, ana nguvu ya kushawishi, kumwambia mtu yule aliye na kitu. Wewe ukija hivi hivi mzima mzima kama samaki, upate kwa sababu unatumia nini? Akili yako, nguvu zako. Lakini akiwemo yule Roho Mtakatifu anakusaidia kulainisha moyo wa mtu. Haleluya. Kama wachawi wanatumia roho za kuzimu za kulainisha wengine na vitu vingine, kwa nini sisi tusimtumie Roho Mtakatifu kusababisha vitu viwe laini, kulainisha nira, kulainisha mizigo na kadhalika vilivyoko juu ya mabega yako? Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ana sauti. Nikwambie sauti yake. Sema Roho Mtakatifu ana sauti. Anasikika. Sasa kama anafundisha na anatia watu kwenye kweli, maana yake kuna sauti yake ambayo unatakiwa uijue. Na leo utaijua sauti yake. Ukishaijua tu sauti yake, utakuwa mtii wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba Roho Mtakatifu wakati mwingine anaweza kutuongoza kwa njia za kushangaza. Kwa nini? Kuna maono, kuna unabii na kuna sauti inayosikika kama hivi ninavyoongea. Na inaposikika ni sauti ya Mungu, ingawa inapitia kwa mtu. Lengo la sauti hii au nabii huu au maono hayo, ili Mungu atimilize kusudi lake juu ya mtu. Kwa hivyo tunaweza kuita sauti ya Roho Mtakatifu katika roho zetu kama dhamiri inayoongea, dhamiri inayoongea au inayopiga kelele. Wakristo wengi wanajua jinsi dhamiri zao zinavyosema. Uliwahi kutenda kosa, si ndio? Nani aliwahi kutenda kosa akasikia roho inauma? Inaitwa guilty conscience. Ndani ya dhamiri yako kuna uma, na ukimuona mdeni wako unasikia roho viwembe vinakata. Ni kweli sio kweli? Akaja mtu anayekudai hapa, unasema yani nimekaa na huyu, nilikuwa namkimbia, sasa kaja, unaanza kusikia guilty conscience. Yule ni Roho Mtakatifu. Lakini wakati mwingine anaweza akawa adui, anataka kukuibia amani yako ulionayo, unaanza kukumbuka ulivyomkosea. Huyo sio Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ni adui. Kwa mfano, amekuja unamwambia, kwa kweli mpendwa, yani mimi sikutarajia hata kukutana na wewe, na kwa kuwa nimekutana na wewe hapa, naomba unisamee. Umemaliza, atakwambia haya, nimeshakusamee mimi, wala sikuja kwa sababu yako. Na wakati mwingine anaweza kawa alishasahau, wewe moyoni unasikia kuumia. Ni kweli eh? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuvuta ndani ya dhamiri zetu au ndani ya roho zetu. Tunapojaribiwa kutenda makosa au kuwatendea wengine makosa, usikubali. Usikubali, na uweze kusikia sauti ya ndani inayosema usikubali jaribu hilo. Unajikuta umeshaingia kwenye hilo jaribu kwa sababu hakuna aliyekualati wala kukuambia. Badala yake tunajisikia kitu cha ndani kikipinga jaribu hilo. Kile kinachopinga jaribu hilo ni Roho Mtakatifu inayokuambia hilo sio sahihi. Na tukikubaliana na jaribu hilo, maana yake tutajikuta tumemkosea Mungu au tunawakosea watu wengine. Hatimaye tunahisi hukumu ndani ya dhamiri zetu, na wakati mwingine tunajiongoza au tunaongozwa kufanya toba ya kweli ili tuweze kupata msamaha au kupata amani ile tuliyoipoteza. Kwa hali hiyo, Roho wa kweli au Roho Mtakatifu anatufundisha, anatuongoza katika kweli kwa ujumla ili tuwe na ufahamu. Roho Mtakatifu hawezi kukufundisha na wala hawezi kukuongoza bila wewe kukupa ufahamu juu ya jambo ambalo unatakiwa ulifanye. Lazima upate uhakika. Juzi ile nilisema lazima ufate maelekezo. Nani anayetoa maelekezo? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya, sio mtu.
Watu wengi wanaamini ndoto kuliko kumwamini Roho Mtakatifu. Leo amini Roho Mtakatifu atakayesema na wewe, kukuvuta, kukutia kwenye kweli yote. Amina, amina. Roho Mtakatifu anatufundisha kwa kutupa mafunzo yenye mafunuo ya ghafla ndani yetu, yenye kukubaliana na neno la Mungu. Maana yake kama Roho Mtakatifu anasema na wewe, lazima yaendane na neno la Mungu au yaliyoandikwa katika Biblia, ambayo ni sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Huwezi kufanya jambo la kimungu ambalo linapingana na kweli ya Mungu. Lazima liendane na kweli ya Mungu. Amen. Na kwa kuwa sisi tumeambiwa tuombee wagonjwa, tutakase wakoma, tufufue wafu, basi tunafanya hivyo kwa sababu ni neno limesema. Siwezi kumwombea mgonjwa kama neno halijasema. Siwezi kutakasa mkoma kama neno halijasema. Siwezi kufufua wafu kama neno halijasema. Na kwa kuwa neno limesema, na mimi napaswa kusikia moyoni kwamba fufueni wafu. Leo tutawafufua. Leo tunawafufua. Leo tutawatakasa. Wakoma waliokomeka, wenye ukoma watatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema, na Roho Mtakatifu anataka tufanye hivyo. Haleluya. Mafunuo haya yanaweza kuhitaji muda mchache kumwelezea mtu, na yanakuja kwa nukta chache. Kwa nukta chache hayo mafunuo uliyopata, lakini ukamweleza mtu kwa dakika 5, dakika 2, dakika 3 au 10, baadaye huyu mtu anafunguka. Na tunapomwelezea mtu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetupa mafunuo hayo, ili huyu mtu aliye na tatizo liweze kuondoka, maanake naye atapokea. Maana Roho Mtakatifu anasema na mtu, na huyu mtu hata kama hajaokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kila mtu ambaye ameokoka hajaokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa guilt conscious. Ile guilt conscious unayosikia moyoni, ile dhamiri ndani ya moyo wako, ni Roho Mtakatifu anayekuambia kwamba hiki ni kipindi cha matengenezo. Cha nini? Cha matengenezo. Unajikuta tayari unamwangukia Mungu na kumwambia mimi nimekosa, basi ninaomba msamaha. Hatupaswi kuwa na kitubio cha kila siku, kwa sababu tayari tulishasamehewa makosa tuliyoyafanya, isipokuwa tunaweza tukajitakasa wenyewe kupitia neno na Roho kweli aliyeko ndani yetu. Na si kila mara kuomba roho ya utakaso. Kuna maombi, hey, sasa tujitakase. Hatujitakasi kwa sababu tuko kanisani. Tunatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Huo ndio utakatifu. Unakuwa mtakatifu kwa sababu unaishi maisha yanayompendeza Mungu. Haleluya. Unawatendea watu haki. Wewe ni mkweli, unasema ukweli kwa watu, unawahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza katika maswala ya huduma. Kama hivi mimi unavyoniona, mimi nina karama ya imani. Karama ya imani. Ile karama ya imani inakufanya uwajibike kwa nguvu zote kuhakikisha kile unachokiamini kinatimia kwenye macho ya mwili, macho ya nyama. Hiyo ni karama ya imani, kudhamiria kufanya jambo na lazima lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anakuongoza, unasikia kufanya jambo hata kama pesa hazipo, unafanya. Kitu kinafanyika, pesa zinapatikana. Maana yake umeongozwa na Roho katika huduma unayoifanya. Usifanye jambo bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Usiombee mgonjwa kama hujajisikia moyoni kufanya hiyo huduma. Fanya kwa sababu Roho wa Mungu anakufanya ufanye, anakuongoza ufanye. Ukifanya bila Roho Mtakatifu ndio utaona ngumi zinaruka. Si ni kweli eh? Sikiliza wana wa Mungu. Kwa hivyo lazima uwe na bidii, sio juhudi. Kuna juhudi ya mwilini, kuna bidii ya ndani ambayo inaendana na akili pamoja na roho yako Inaitwa bidii. Hii bidii ni bidii ya makusudi ili kujaribu kutokukosea au kujaribu kukosea. Kumfuata Roho Mtakatifu kwa habari ya mambo yanayohusu huduma. Maana yake sisi hatuogopi kukosea. Chochote tunachokifanya kwa sababu tumesikia Roho wa Mungu, hatufanyi kwa sababu tunaogopa kukosea. Unafanya hata kama utakosea. Sio kazi yako. Kukosea sio dhambi. Maana yake ulikuwa unasikia unafanya, lakini kinaonekana kimekosewa. Sijui mnanielewa? Kwa hivyo tunapoongozwa na huduma, hatuongozwi ili kuogopa kukosea. Tunafanya kwa sababu tunaongozwa ili tusije tukaonekana tumekosea au hatujakosea. Kwa hivyo lazima kuwepo na juhudi za makusudi au bidii ya rohoni au ya moyoni, na kuwa na usikivu wa maongozi ya Roho Mtakatifu kwa habari ya mambo yanayohusu huduma. Usifanye jambo bila kufuata maongozi ya Roho Mtakatifu. Amen. Tunajikuta tukifanya makosa kwa habari ya mapenzi ya Mungu tunaporuhusu akili peke yake ifanye kazi, mawazo yetu yasiyo sahihi yafanye kazi, ndipo tunapokutana na makosa. Amen. Tunapofika kwenye nafasi ya mioyo yetu, mahali ambako Roho Mtakatifu anatuongoza, tunakuwa tayari tumeshatumia akili. Lazima akili ihusike, lakini Roho wa Mungu ndiye achukue nafasi kuiongoza akili yako. Amen. Mtu mmoja alinitumia quote, ni maneno ya watu ambao wameendelea. Akasema, Waafrika kama wangetambua historia zao za Uafrika wao, badala ya kusoma Biblia sana na Korani sana, watu wa Afrika wangekuwa ni watu wa ajabu mno. Mnanielewa? Unajua Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia hata wewe ulikotoka, ukajitambua kwamba mimi nimezaliwa kutoka kwenye ukoo gani, familia gani, leo niko hapa, na ukajua historia yako. Hata kama Biblia kwenye kitabu cha Isaya kinasema tusiyatafakari mambo ya zamani wala tusiyawaze mambo ya kale. Hana maana hiyo, ana maana juu ya dhambi ulizozitenda, lakini kujua ulikotoka inaweza ikakusaidia kusimama vizuri na Mungu kuliko ambavyo wewe ulivyo sasa. Maana watu wengi wanaangalia vitu vya uzungu, hawaangalii vitu vya Uafrika wao. Unajua Mungu anasema na Waafrika kwa lugha yao, anasema na Waafrika kulingana na mazingira yao, na Mungu anawabariki Waafrika kulingana na jinsi walivyo. Waafrika ni watu hatari duniani. Nikwambie sasa, nikwambie dunia yote hakuna mahali ambako hakuna Mwafrika. Dunia yote hakuna mahali ambako hakuna Mwafrika. Nenda mpaka China, Waafrika wapo. Marekani huko ndio walishafanya ndio kwao, wamejaa huko, wamezaliana huko. Nenda mpaka Finland, mpaka Australia, mpaka visiwa vya Fiji, Waafrika wapo. Lakini Waafrika wanajiona wao sio watu, na Mungu hawajui na Mungu hawapendi. Mungu anawapenda, niwaambie leo, Mungu anawapenda Waafrika sana. Sisi ni viumbe hatari, tunaweza kuishi mahali popote, na tukiongozwa na Roho wa Mungu, tukajua Uafrika wetu ni wa thamani, tukauweka kwenye vitendo huo Uafrika wetu, tukafanya mambo yanayotuhusu kuliko kufanya mambo ya wazungu. Ayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alivyomuongoza Yesu. Natoa tu mfano jinsi ambavyo Yesu alivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu kwa dhana ya ndani. Dhana ya ndani ni kitu kinachosema ndani, kinachovuta mtu kufanya jambo fulani. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Injili ya Marko, kinaelezea kilichotokea tu baada ya Yesu kubatizwa na Roho Mtakatifu, baada ya kubatizwa kwa maji na Yohana Mbatizaji.
Ukisoma kitabu cha Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 12, Yesu hakusikia sauti na mara Roho akamtoa aende nyikani. Maneno mepesi ya kukazia juu ya jambo hilo ambalo Yesu alilifanya au lilimtokea. Yesu hakusikia sauti au kuona maono yaliyomuongoza kwenda nyikani. Alisikia. Na wewe usikie. Yesu aliongozwa na Roho kwenda, kama wewe ulivyoongozwa na Roho kuja hapa. Hapa ni nyikani, umeongozwa, si umekuja, umesikia. Wakati mimi nimekuja kuangalia kazi hapa mchana, nikakutana na mwanadada pale. Kwanza alikaa kule anaulizana na bodaboda, mwisho akashuka, nikamweleza we nani wewe? Kaongozwa, yuko Mungura miaka yote, ndiye amepajua hapa. Leo kaongozwa na wako watu ambao asubuhi walikuwa wananiuliza, wako hapo tu Mungura, mwingine yuko Shunu, anauliza hivi ni wapi? Kaongozwa na, alisikia sauti redioni. Huyo ni Roho wa Mungu, sio mimi. Ile ndio mvuto huo. Haleluya. Unavutwa kuja kwa Yesu, unasikia kwamba tatizo langu naona litaisha leo. Tatizo langu leo litafanyaje? Litaisha. Ni kweli sio kweli? Yataisha hayaishi? Hivi tutaendelea kukaa na matatizo na Roho Mtakatifu yupo? Tutaendelea kuugua na Roho Mtakatifu anayeponya yupo? Mbona hamkatai? Mnaendelea au hamuendelee? Hamuendelei na magonjwa? Kwa tunamuona Roho Mtakatifu akimuongoza Yesu kwenda nyikani. Yesu hakusikia sauti, lakini aliongozwa. Maana yake alitolewa au alisukumwa aende. Kuna jambo ambalo ni la kimungu kabisa, linakusukuma kulitenda, linakuongoza kulitenda. Unatolewa mahali, unapelekwa mahali, unaenda kufanya. Hata sadaka hizi zinatolewa kwa kusukumwa au kuambiwa fanya, unafanya. Mimi kuna mama mmoja wakati ninalima mpunga, alikuja pale ofisini, nikamwambia nimepungukiwa na pesa kidogo hapa, nadaiwa. Akaniambia, mtu wa Mungu usiwe na wasiwasi, ngoja nikakuletee. Nikamwambia nikivuna mpunga nitauza magunia hayo nikupe. Wakati mimi narudi jana, akanipigia simu, mimi sikupokea. Nilipofika njiani pale Tinde, hii simu ya nani? Ngoja nipige. Naendesha gari, akaniambia, baba, nimesikia moyoni ile hela iendelee tu kufanya kazi ya Mungu. Kwa kweli kama kazi mimi nimepona, watoto wangu wamepona, kanisa ya watu wanapona na kazi inajengwa, kwa nini nisingeiachia? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Mimi nilimshawishi, sijamwambia mama niachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza akasema na wewe ukanisaidia ukaniachia hata kama unanidai. Si ni kweli? Sikaniachia. Kanaambia baba, yani nimesikia moyoni, sijalala, ninawaza hili jambo. Ulikuwa uniletee ile hela unitumie, usinitumie, iache tu. Sinaendelea kuvuna mpunga sasa. Hiyo si vigae vitalipwa, si ni kweli eti? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema na nafsi zetu, anasema na roho zetu ili tufanye kila ambacho ni mapenzi ya Mungu. Pengine hizo pesa angezichukua zingepotea au zingesababisha ugomvi kati yake na mume wake. Anaziona zile hela, umepewa na nani? Au zimekuja kwenye simu, unaona jina la Mwemezi, unaongwa tena, ndio inaharibika, si ni kweli? Lakini Roho Mtakatifu akamwambia, umwambie mtu wa Mungu aendelee kuzitumia. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kwenda nyikani. Na Yesu hakusikia sauti, bali aliongozwa, alitolewa, alisukumwa akaenda. Na sisi tunahitaji kuongozwa, kusukumwa, twende kwenye Kile ambacho Mungu ni mapenzi yake. Roho Mtakatifu ndivyo alivyomuongoza Roho Yesu, na ndivyo atakavyotuongoza na sisi kwa ajili ya kuyafanya mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomwambia mtu yule aliyepooza ambaye alikuwa anateremshwa na wenzake kwenye dari. Mnakumbuka ile habari ya kiwete ambaye alikuwa amepooza kwa miaka mingi, ndugu zake wakambeba kwenye godoro, wakatoboa dari, wakamshusha. Sikiliza maneno ya Yesu. Tunaona hii Injili ya Marko sura ya 2 inazungumza habari za yule mtu. Yesu akifahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Ile Injili ya Marko sura ya 2. Yesu aliongozwa kuwaona watu walivyokuwa wanamfikiria. Unajua, unaweza ukawaangalia watu ukaona wanavyokufikiria. Mimi nikiwa hapa ninaweza nikajua waliopokea na ambao hawajapokea. Haleluya! Maana najua nafsini mwangu jinsi unavyofikiri au jinsi unavyonijaji, unavyoniangalia. Amen. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, ili kuwasaidia wale ambao hawajapokea au wanafikiri vibaya juu ya kile unachowafanyia, ili wasiendelee kuwaza vibaya, wasaidike. Na Mungu leo atakufanya usaidike. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia yule mtu aliyeteremshwa kwenye godoro. Yesu alichomwambia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Sasa kutokutenda dhambi alikokuwa anaambiwa, aendelee kumwamini Yesu ambaye alimponya totally. Hakuna kitu ambacho alibakia nacho. Hakurudi nyumbani akiwa kiwete tena. Alikuja amebebwa kwenye godoro, akaondoka akiwa mzima. Na wewe uwe mzima, usirudi nyumbani kwenye godoro lako. Ndio maana alimwambia usitende dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo makubwa zaidi. Yesu alikuwa anawaambia kabisa, nimekuponya, usitende dhambi tena. Endelea kumwamini Kristo. Endelea kuamini kazi ya msalaba iliyofanyika pale Golgotha. Endelea kuamini kwamba wewe ni mzima. Endelea kuamini kwamba wewe ni mtakatifu. Endelea kuamini kwamba wewe sio tena mwenye dhambi, na wala usisikie hukumu moyoni. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ukisha kuwa ndani ya Kristo Yesu, zile dhamiri ambazo unasikia za kuhukumiwa ziondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaona Yesu akitambua au alitambua rohoni mwake au nafsini mwake walichokuwa wanafikiria. Wayahudi walikuwa na maneno mengi magumu juu ya Yesu. Alipokuwa anahudumia wagonjwa, anaponya wagonjwa, huku wanafikiria juu ya sabato yao. Huyu mtu anaponya siku ya sabato. Huyu mtu anawaambia watu wasitende dhambi tena, wamesamehewa, kwani yeye Mungu? Hawakumjua Yesu kama ni Mungu. Na wewe pengine hujui kama Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Kristo ni Mungu au? Kristo Yesu ni Mungu au sio Mungu? Ni nani? Yesu sio Mungu, ila Kristo ni nani? Ukisema Yesu Kristo ndio unakamilisha umungu wake. Ukimuita Yesu, Yesu sio Mungu. Ni jina tulilopewa wanadamu ili kuweza kutuondolea dhambi. Na Mungu habebi dhambi juu ya mwili. Kristo hakubeba dhambi. Kristo ni Mungu aliyefanyika mwili, aliyekuwa mwili akawa katika roho. Na leo Yesu Kristo anaishi, na ndiyo maana anaitwa Kristo aliye hai milele na milele, na yuko ndani yako. Haleluya. Sijui mnanielewa. Kristo ni Mungu kamili. Yesu ni mtu mwana wa Adamu aliyekuwa amevaa mwili akifanana na wanadamu ili abebe dhambi zao juu ya mwili wake, mateso yao juu ya mwili wake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Lakini alipokufa akafufuka, mtangulizi wa walio hai, mtangulizi wa waliofufuka, akaitwa Kristo baada ya kuondoka katika ushindi wa kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hawajui maana ya Kristo. Wanafikiri Kristo ni yule yule, Yesu ni yule. Yesu Kristo ndio unakamilisha umungu wake.
Na ndio maana hayuko katika mwili na wala hana sura wala umbo. Kristo hana sura wala hana umbo. Sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu hatuna sura wala umbo. Mtu anapokuona anakuona mtu wa kawaida, lakini ndani yako wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti. Nilikuwa nafundisha siku moja nikasema, usicheze na mwenye maono, cheza na mwenye pesa. Mwenye pesa unaweza ukamchezea vyovyote, lakini sio mtu mwenye maono aliye na Kristo ndani yake. Hawindwi akawindika, hauawi akafa. Nikwambie, wataweka mitego yote, unavuka viunzi, watu wanakushangaa, ulipaa kwa ungo au? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza katika kweli. Kweli ni nini? Yesu anasema Mungu ni kweli na neno lako ni kweli. Anatutia kwenye kweli yote. Mungu ni kweli na neno lake ni kweli. Yesu alikuwa ni neno la Mungu na ilikuwa ni kweli ya Mungu, na ndani yake ndimo kulikuwemo na uzima, na huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Leo nilikuwa nafundisha nikasema Kristo alifanyika kuwa mrithi na akawa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu Yesu ambaye alifanyika kuwa mrithi, vitu vyote vimeshikamana naye. Wanadamu wote walio na sura tofauti, rangi tofauti, wameshikamanishwa na Kristo na wanaishi kwa ajili ya Kristo. Wao wameokoka, hawajaokoka. Na viumbe vyote, wanyama wote, miti yote imeshikamanishwa na huyu Kristo. Maana hakikufanyika chochote pasipo yeye kufanyika. Kristo ndiye aliyesababisha vitu vyote viwepo, maana yeye ndiyo muumbaji wa hivyo vitu, na ndio maana vinashikamana na yeye. Na ndio maana alikuja kama yeye katika mwili ili aweze kuleta utukufu wa Mungu hapa duniani. Aliposhuka utukufu wa Mungu ukashuka. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona huduma ya Paulo alipokuwa Uyunani au Asia ndogo. Katika safari Mtume Paulo alisimama katika mji wa Mileto, akawaita wazee wa kanisa kule Efeso, akawaaga na kusema, ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 22 hadi 23. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki nyingi vyaningoja. Alikuwa anaona kuna uadui na maadui. Aliona kuna watesi wameinuka kwa ajili ya huduma yake, na alifahamishwa au alijulishwa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu kukuambia kwamba huko nako kwenda vita ipo. Lakini hakuzuiwa asiende, alienda pamoja na Roho Mtakatifu kumwambia. Sasa Mungu angejitukuzaje kama asingeenda? Pamoja na yale unayoyasikia kwenye maisha yako ya vita, majaribu, ugumu wa maisha, unaambiwa uende. Ukiogopa kwenda, na ndio maana watu wengi wanakosa kumpa Mungu utukufu, wanaogopa. Paulo hakuogopa, aliambiwa dhiki na vifungo vingi, dhiki na vifungo vingi vya mungoja huko anakoenda. Watu wengi wanaogopa. Leo nilikuwa nasikia neno linasema usiogope, nikawa najiuliza, naambiwa mimi nikawaambie kanisa. Sasa nisiogope nini? Nisiogope kufanya hii kazi hata kama ni ya gharama kubwa. Nisiogope hata kama inahitaji pesa nyingi. Nisiogope ili watu wasije wakasema Mwemezi anadaiwa.
Kwani kidaiwa kuna shida? Si kazi ya Mungu hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Waafrika ni waoga. Wanaogopa kukopa hela. Wanasema ni dhambi. Wewe, Yesu anasema mtu anayekuja kwako kukopa usimtege kisogo. Kama unazo unampa. Kama una unamwambia subiri. Kwa nini alizungumza habari ya kukopa? Alikuwa mwanauchumi yule, alijua mtu hawezi kujiendesha kwa biashara yake. Siku zote huwa nawaambia hivi, ukifanya biashara yako bila kwenda benki kukopa, siku wakija kukukadiria watu wa TRA utakimbia mji. Kuna watu walifunga maduka kwa sababu walikuwa hawana mkopo. Ukienda kwenye akaunti yangu utakuta nina mkopo. Nina mkopo kila mwaka mimi napitisha. Sasa ukija kunikalisi mimi naendesha biashara kwa mkopo bana, sasa unanidai hela zote ninazitoaje? Sinatakiwa nifanye rejesho. Na muwe na akili. Muwe na nini? Kalia tu hela twako huko, atakupigia hesabu unauza nyumba. Utauza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anasema, hata kukopa huwezi kuongozwa na Roho. Unaongozwa na Roho. Na ndio maana unapata kibali cha kukopa. Unakopeshwa. Ni mvuto huo unao. Lakini mimi tukienda na wewe unakosa, mimi napata. Kwa nini? Nina mvuto. Haleluya. Na leo upokee mvuto wa Roho Mtakatifu humo ndani. Ukienda mahali wasikuone wewe, waone Roho Mtakatifu. Kuna kitu kitawakonvince, kitawashawishi kwamba huyu mpe. Watoto wako wanaamini ya kwamba wewe uko katikati yao, msaada wao na nguvu wakati wa dhiki, mateso. Baba, utendaye mambo ya kushangaza katikati ya kusanyiko, Roho Mtakatifu unayetuongoza ili tuweze kuyajua mambo yaliyofunuliwa kwetu sisi na watoto wetu. Jioni ya leo kafunue mambo yaliyofichika, magonjwa ambayo yamekuwa ikiwataabisha watoto wako wa kike na wa kiume, dhiki na mateso yanayowangoja asubuhi, mchana na jioni. Baba wa utukufu, tenda kwa ajili ya utukufu wako. Asiwepo mtu aliyekuja hapa akiwa na uchungu, mateso kwenye maisha yake, aendelee kuteswa au kuteseka, maana wewe umefunua siri za mambo yake, na leo ni mwisho wa matatizo yake. Baba, wewe uliye mponyaji, Roho wa neema, Roho wa kweli, unayejua mambo yaliyo mbele, unayejua mambo yanayokuja, unayejua mambo yaliyofichika, jioni ya leo kayafunue juu ya mambo yetu. Unajua hata maadui zao, unajua hata mitego waliotega, unajua mashimo yaliyochimbwa, unajua kila kikwazo kilichoko mbele yao, unajua malango ya shaba yaliyowekwa makomeo na mapingo ya chuma. Jioni ya leo ninaomba ukaende mbele zao, ukawatangulie mbele kwa ajili ya kila hitaji walilonalo. Wenye kuhitaji watoto, wenye kuhitaji familia, wenye kuhitaji ndoa, wenye kuhitaji malazi na makazi, wenye kuhitaji biashara, wenye kuhitaji kazi, kila mmoja sawasawa na haja ya moyo wake. Na kwa kuwa Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu ndiye anayevuta na kusababisha visivyo kuwepo vinakuwepo, anayelainisha nira, vifungo, mizigo mizito kuifanya kuwa mepesi, nira ngumu kuizirahisisha. Maana ni mafuta ya Mungu yanayorahisisha nira, yanayokata nira, yanayovunja vifungo vilivyoko mbele yetu. Jioni ya leo, kila kifungo na kila nira ambazo zimeshika mabega yetu, mizigo mizito iliyobebwa kwenye vifua, kwenye matumbo, kwenye migongo, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa neema, anayeuisha akauishe hali ya ufu akapokea uzima, kuchanganyikiwa, kukosa amani kwenye maisha, Naita roho wa uzima juu yako. Naita roho wa uzima juu yako. Naita roho wa uzima juu yako. Naita roho wa neema juu yako. Naita roho ya ufufuo juu yako. Naita roho ya nguvu ya kupokea matendo ya maajabu, matendo ya miujiza kwenye maisha yako. Vipawa, karama mbalimbali juu yako ambavyo vimefifishwa na hali ya kutokuamini, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, kila ugonjwa ulioko ndani ya huo mwili uachilie. Maumivu yoyote unayoyasikia mahali popote yanyamaze kimya kwa jina la Yesu, maana Roho wa kweli ametuambia kweli juu ya hali zetu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kila kifungo kwenye maisha yako, kila vifungo kwenye maisha yako, kila nira kwenye maisha yako zikakatike kwa jina la Yesu. Baba, ulitupa Roho Mtakatifu anayefariji kwa wale waliovunjika moyo na kuwaambia wasivunjike moyo. Wana nguvu, wana uweza, wana mamlaka juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na nguvu za nyoka na nge kwa jina la Yesu, na nguvu za adui zivunjike kwa jina la Yesu. Mapito yoyote magumu unayoyapitia, Roho Mtakatifu yuko tayari kukupitisha. Kwenye maji mengi yuko tayari kukuvusha. Kwenye moto yuko tayari kukuvusha. Katikati ya simba yuko tayari kukutoa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama unakaa katikati ya wanyama wakali, bado Mungu atawafumba vinywa. Unaishi na watu wajeuri wakatili, watafumbwa vinywa. Mikono yao ya kupigapiga itakatika kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayekuonea atanyamazishwa. Naita nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutembea juu ya hali yako, ya mikono yako, ya kazi yako, ya biashara yako, ya maisha yako. Kila roho iliyo kinyume na roho ya neema, iliyo kinyume na roho ya kweli, iliyo kinyume na Roho Mtakatifu ishindwe kwa jina la Yesu. Roho ya kupooza haina mamlaka juu yako. Roho ya kuchanganyikiwa haina mamlaka juu yako. Roho ya magonjwa haina mamlaka juu yako. Roho ya dhambi haina mamlaka juu yako. Roho ya kufanya makosa haina mamlaka juu yako. Pokea uzima. Naita nguvu ya ufufuo na uzima. Naita nguvu ya uponyaji. Naita nguvu ya kuganga majeraha. Naita nguvu ya uumbaji. Kama Lazaro alivyotoka kaburini na jiwe liliondolewa, akatoka na sanda. Leo tunakufungua sanda zako za kutokuona, sanda zako za kutokutii, sanda zako za kutokusikia, sanda zako za kutokutii mapenzi ya Mungu. Jioni ya leo uwe mtii, uwe mnyenyekevu, tii neno la neema, tii neno la uzima. Kubali kupokea. Leo unakuwa mpya, leo unakuwa kiumbe kipya. Viungo vyako ambavyo havisikii leo visikie neno la Bwana, vipate kupokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemes anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemes, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara.
Na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.